Watu wafurahie kwa sababu ya ministries. Peleka hizo viti Nyanza na huko saidi za Somali, hao watafurahia sana. Kasongo, hata sasa unatupatia watu rejects, watu tulimalizana nao kitambo. Sasa Kabogo surely.
Hii serikali ya Ruto, serikali Ruto ameteresa na mimi naona kama anaenda akianguka. Na hata hiyo mwaka kumaliza hiyo tano, umeona ni sita kubwa sana.
Na mtazamaji, kwa mara nyingine chini ya miaka 2 William Samoei Ruto ameamua kubadilisha baraza lake la mawaziri ili kuwahusisha baadhi ya marafiki wa Uhuru Kenyatta ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Mwezi wa sita alilazimishwa na vijana wa GEN-Z kubadilisha wale mawaziri wake, na tuliona hapo ndio Raila Amolo Odinga alijitosa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza baada ya William Samoei Ruto kuwateua viongozi wa ODM kama mawaziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na sasa baada ya mazungumzo ambayo yalifanywa kati ya Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na William Ruto, tunaona tayari naye Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ameanza kuingizwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ambayo inasemekana ni broad based government. Lakini hii yote inafanyika, mtazamaji wangu, kumbuka ni kwa manufaa yao wenyewe, bali sio kwa manufaa ya wananchi. Kwa mfano tu mtazamaji wangu, wakati mawaziri kutoka kwa upande wa ODM waliingia ndani ya serikali, sidhani kana kwamba wamekuja kubadilisha jambo lolote hapa nchini Kenya, na hata mambo ndio yamezidi kuwa mabaya zaidi. Kitu cha kwanza, wao waliingia ndani ya serikali baada ya vile ambavyo vijana wa GEN-Z walimwaga damu wakipinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024 2025, na hapo ndio walibahatika na kuteuliwa kama mawaziri ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na walipoingia pale wamekuwa kimya, mambo yanazidi kuwakumba wananchi, wananchi wanazidi kudhulumiwa, wananchi wanazidi kuteswa, ingali wao badala ya kutetea wananchi wamebaki kimya na kukubaliana na mambo ambayo yanapendekezwa kufanyika pale ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na ujua ya kwamba baada ya William Samoei Ruto kufanya mageuzi ya hawa mawaziri hapo jana, ni nyuso zile zile ambazo tumezizoea kwenye ulingo wa kisiasa ndio ziliwekwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Wale viongozi ambao ni matajiri, William Samoei Ruto anawachukua waendelee kuwa matajiri zaidi. Sidhani kana kwamba hawa viongozi watakuja kubadilisha chochote hapa nchini Kenya. Yale mambo ambayo Wakenya wamekuwa wakiyapitia, natumai sasa Wakenya watajiandaa kupitia mengi zaidi. Kwa sababu hawa viongozi wako pale kumsupport William Samoei Ruto kuzitimiza zile ajenda zake, hata kama ni kwa nguvu. Hivi majuzi uliweza kuona vile ambavyo cabinet secretaries wanaendelea kukubaliana na vile ambavyo pale mwaka wa 2027 kama rais ameteuliwa, haina haja yeye kupewa kile kisu cha uongozi na aliyekuwa rais. Hata wanajeshi wanaweza kumpea hicho kisu. Yaani wanataka kujitengenezea njia kuhakikisha kwamba itakuwa ni rahisi kwa William Samoei Ruto kushinda tena pale mwaka wa 2027. Na anaendelea kutafuta wale watu ambao wanajua kabisa ni wapinzani wake ili waendelee kumsupport. Sasa imebaki ni Wakenya 50 million na hawa mawaziri pamoja na William Samoei Ruto. Sasa hivi hapa nchini Kenya hakuna opposition. Opposition ni Wakenya na wako peke yao. Wale watu ambao tulikuwa tunawategemea huenda wakasimama na Wakenya pale mwaka wa 2027 wanaendelea kuchukuliwa na William Samoei Ruto na kutengeneza the broad based government. Hebu niambie mtazamaji wangu kama itakuwa rahisi kwa hawa viongozi kuja kutetea mwananchi apate serikali bora pale mwaka wa 2027, kwa sababu tayari wametuonesha wao wanataka tu bora serikali, bali sio serikali bora ambayo itawaongoza wananchi kwa njia ambayo inafaa. William Samoei Ruto anajua vyema sasa hivi upinzani wake mkubwa ni hawa watu milioni 50. Achana tu na hawa viongozi kadhaa ambao anawateua anawaingiza ndani ya serikali. Hawa Wakenya milioni 50 ndio wako na nguvu ya kujua kama Watamchagua tena pale mwaka wa 2027 ama hawatamchagua. Na katika hili baraza jipya lake William Samoei Ruto ambalo amelitengeneza, amehusisha viongozi wengi kutoka kule Mlima Kenya. Nusu ya hili baraza lake la mawaziri sasa hivi linahusisha Wagikuyu peke yake ama watu wa Mlima Kenya, ukilinganisha na vile ambavyo hizi nafasi zimepeanwa katika maeneo mengine hapa nchini Kenya. Yaani ni kama huu uongozi umebaki tu kwa kabila mbili, Wakalenjin na Wagikuyu. Alafu sasa hawa Wajaluo nao wakakuja ndani baada ya Raila Amolo Odinga kutengeneza the broad based government. Lakini hata William Samoei Ruto afanye vipi, hawa Wakenya milioni 50 hawako tayari kuingia katika hii serikali ya Kenya Kwanza. Hata viongozi wao wakiingia ndani ya serikali, wananchi wamefanya maamuzi. Hawa wote 2027 ni kuwapigia kura kuwatoa. Kuna viongozi chipukizi kama Okiya Omtatah. Kuna viongozi ambao wako tayari kuwafanyia wananchi kazi kama Babu Owino. Viongozi ambao wameonekana wamesimama na wananchi. Kila mara wananchi wamekuwa wakidai haki kutoka kwa serikali ya Kenya Kwanza. Kuna viongozi ambao tunajua kabisa wao wametengeneza uadui na serikali ya Kenya Kwanza kwa sababu tu ya kutetea wananchi. Na hao ndio viongozi ambao tunataka ifikapo mwaka wa 2027. Vijana wa Gen Z ambao ndio watakuwa wapigaji kura wengi pale mwaka wa 2027 tayari wameona William Samoei Ruto yeye ni kama anajua kabisa hawezi akashinda tena pale mwaka wa 2027 kutokana tu na yale mambo ambayo anayafanya hapa ndani ya serikali. Kugeuza mawaziri na kuteua viongozi ambao walikuwa wapinzani wako haimaanishi ya kwamba unatengeneza serikali kama bado mwananchi anazidi kuumia. Unajua mtazamaji, hata afadhali ukae tu na wale ambao ulikuwa nao, lakini ufanye vile ambavyo wananchi wanataka, vile ambavyo utawafurahisha wananchi waweze kukuchagua tena ifikapo mwaka wa 2027. Lakini hata ufanye vipi, unaendelea kuchagua viongozi wengine, bado mwananchi anazidi kulia gharama ya juu ya maisha. Mwananchi unazidi kumtoza ushuru zaidi. Mwananchi bado anaendelea kushuhudia mambo ya ufisadi ndani ya serikali. Itakuwa ni vigumu sana huyu mwananchi kuja kumchagua William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Kabla sijaendelea zaidi, nataka nikupe fursa uweze kusikia tu baadhi ya maoni ya vijana wa Gen Z baada ya William Samoei Ruto kuwateua marafiki wa Rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama mawaziri na kuwakaribisha ndani ya the broad based government. Hebu tazama mtazamaji, lakini kwanza na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
President William Samoei Ruto has done another reshuffle of cabinet secretaries. Akachukua mtu anaitwa Mutahi Kagwe akamweka agriculture. Akachukua mtu anaitwa Lee Kinyanjui, huyo ati nimemhurumia walai, akawekwa trade, na akachukua Kabogo akamweka IT. Now my problem hata si hawa watu wote. My problem is my guy from Nakuru called Lee Kinyanjui. Lee Kinyanjui, kwa nini umekubali kuingia hii gari ya Kasongo? This one is sinking. And he is sinking with all of you people. My friend, I can tell you, he brought Baba into his government. It became worse. Akaenda akasalimia na Uhuru. Kenyans were in arms. Hawataki kusikia. My friend, you people cannot see the energy is against this regime completely. My friend, you people have no problem. But it will take just some few months to realize dereva ndio ako na makosa. Dereva is the problem, and dereva here is William Samoei Ruto. You will never tell him anything. Sasa anawachukua hapa mbele mkuwe kama kioo yake, ajaribu one kama he will try to improve on the image of this regime. I don't have issue with Mutahi Kagwe. It will be very hard for Mutahi Kagwe. Hata ingekuwa very hard, kwani Mutahi Kagwe ilikuwa imebakisha nini yake? Hata angeenda Nyeri governor, my friend, he could not have gotten. I don't have an issue with Kabogo. Still bado mambo yake ilikuwa imeisha Kiambu. My biggest issue is Lee Kinyanjui. And the other person I was afraid that they will name, na sikuwa nataka wamname, I have been praying, is another guy, and you people know him. Because those are the people who have something called some political some political life pale mbele. Na Lee, one day hapa utakumbuka hii mmechukua ile chakula ya Esau. Unachukua ile chakula ya Esau. Esau alikula chakula akauza the birthright. Hii ndio mmechukua. You people, like especially Lee, you have sold your birthright for just a salary of 3 years, and you are very young. Because you people can't understand. Kasongo regime is collapsing. Amebadilisha cabinet secretaries nao mara ngapi? Murkomen alikuwa transport, akapelekwa sports, now amerudishwa interior. And the same thing will happen in 2025. Kenyans are the new opposition leaders. Let me tell you, naambiaga President William Samoei Ruto, kupanga sana ni kupangua. The first mistake he did was to take Raila out of the streets. Now Kenyans wakakuwa the real opposition, and the Kenyans will be the real opposition until Ruto goes to Sugoi, and nothing people will do about it. 2027 will be a revolutionary year, and I can tell you for free. Na mtajionea tu, I'm telling you. So those people who have taken those cabinet secretaries, be prepared now to fight with Kenyans, because the problem is the driver.
Na mtazamaji, licha na kuwa William Samoei Ruto amewateua hawa mawaziri kutoka kule Mlima Kenya, lakini wananchi hawajaridhika na vile ambavyo bado huyu Kipchumba Murkomen anaendelea kuzungushwa hapa na pale katika hili baraza la mawaziri lake William Samoei Ruto. Kipchumba Murkomen ni moja ya viongozi ambao wamekuwa wakionekana ya kwamba wameshindwa na kazi kabisa katika wizara zozote zile ambazo William Samoei Ruto amekuwa akimpanga. Kuanzia pale mwaka wa 2022, Kipchumba Murkomen alikuwa pale kwenye wizara ya usafiri ama transport. Akatolewa pale akapelekwa kwenye upande wa michezo. Sasa ametolewa hapo amepelekwa katika usalama wa mambo ya ndani, jambo ambalo vijana wa Gen Z wanahisi ya kwamba William Samoei Ruto amefanya makosa kubwa sana, kwa sababu huyu ni kiongozi kabisa, inaonekana ameshindwa na kazi mahali popote ambapo amekuwa akiwekwa. Hakuna waziri ambaye ametembea katika hizi wizara zote mingi hivi kama huyu Kipchumba Murkomen. Wale wengine walitolewa tu katika wizara moja na wakawekwa katika wizara nyingine, lakini Kipchumba Murkomen, mtazamaji wangu, amekuwa akitolewa hapa anapelekwa katika wizara nyingine, na bado wananchi hawajakuwa wakiona kazi nzuri ambayo amekuwa akiifanya katika zile wizara ambazo amekuwa akifanya kazi. Imekuwa tu ni malalamishi, mambo ya ufisadi na mambo ambayo yanamfanya yeye asikuwe kama waziri bora katika baraza lake William Samoei Ruto. Lakini sasa hatuna budi mtazamaji, kwa sababu ni uamuzi ambao ulifanywa na William Samoei Ruto kumweka Kipchumba Murkomen katika hii wizara ya usalama wa mambo ya ndani. Na kuna wengine ambao wameteuliwa kutoka kule Mlima Kenya, mtazamaji, kina William Kabogo, Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri wa afya katika serikali ya Jubilee, na pia kuna aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui. Hao ndio baadhi ya viongozi ambao wameingia katika baraza lake la mawaziri la William Samoei Ruto. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini nakuomba uweze kuniachia maoni yako hapo kwenye eneo la comment section, na pia uweze kulike na kushare, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.